Mbeya City wamekuwa wakicheza nusu uwanja, mpira umekuwa haufiki golini kwa Simba mara kwa mara.
Ibrahim Ajibu Migomba anaingiza kona moja ndani, gongo kose haya, bado Ndemla anawekewa na babatiza kule zaidi. Ndemla najitahidi, Kichuya sasa, Kichuya anawekewa Ahmed Ibrahim anababatiza mwenye yeye na nahodha wake, wanaondoa vijana wa Mbeya City. Kwenda sasa kule Abdi Hassan Banda, mwanzia Ibrahim Ajibu Migomba, mwekea tena Rodi Mavugo, tayari bendera ipo juu, ambaye wamejenga banda.
Aliupiga kwa mipango mizuri, lakini pasipo kutazama kwamba mwenzake alifika katika eneo ambalo hakutakiwa kuwa katika eneo lile kwa wakati huu, na utaona namna ambavyo anaipiga hii mipira, mlinda mlango inaonekana kana kwamba amekuwa akipoteza wakati.
Anaambiwa hii ya mwisho.
Jacob Wadongo anakwenda anamuonya. Ile ni semi inaelekezo ambayo anampatia. Muda mwingi amekuwa akitumia haya mambo ya kupoteza poteza muda hivi, mara anakaa anaumia.
Kongo kule anachua mlinda mlango Daniel Ebeneza Kwasi Agei, naye anautambaliza kwake nahodha Jonas Gerard Mkude anazunguka mwanzia sasa vizuri kabisa Abdi Hassan Banda, cheza na Mohamed Hussein Zimbwe Mkude, cheza tena na Zimbwe. Banda Junior anainua mpira moja mrefu huku Rodi Mavugo, Mavugo anababatiza ile mpira ndani. Ibrahim Ajibu Migomba anachelewa, anaambiwa kwamba kijana Rafael Bryson Nkulula umefanya ndivyo Simba, hivyo sivyo. Haya, cheza kwa Rodi Mavugo kule anakwenda, anaambiwa umewekwa chini. Hamed Ibrahim Mitomo kama wenyewe wanavyomwita kule, Simba anaenda kuweka mpira pale.
Mipango ya Simba imekuwa ni mizuri na namna ambavyo wamekuwa wakigongeana pasi fupi fupi katika eneo lao la hatari upande wa Mbeya City, eneo ambalo wamepata mpira wa adhabu ni eneo zuri sana, wanaweza wakafanya jambo na ikiwezekana kufanya mambo yakawa kama sani na kawa iwapo watatumia vyema mpira huu.
Anaachwa pale Ibrahim Ajibu, anaongezeka pia Saidi Hamisi Ndemla, lakini yupo nahodha kule. Haya, nani atafanya nini? Anaweka wago! Ibrahim Ajibu Migomba anairejesha Simba katika mwelekeo sahihi, anakwenda na kusujudu baada ya kuweka mambo kuwa sawa kama sahani na kawa. Ibrahim Ajibu Migomba anaambia twende, shughuli ndio kwanza inaanza, shangwe zitakuja baadaye, mashabiki nao wanajibu. Ibrahim Ajibu Migomba anarejea katikati ili kuweza kuhakikisha kwamba unaanza kabumbu haraka.
Ni
Nilikwambia goli la kaskazini ndilo ambao huwa linapokea magoli. Sasa je, itaendelea hivyo kama ilivyokuwa kwenye mechi ya Simba na Yanga?
katika lugha nyepesi wanasema Ibrahim Ajib Migomba alimtazama Owen Chaima, amezidi wapi? Amefanikiwa kuvusha mpira katika eneo la ukuta na unakwenda moja kwa moja kambani. Mateso takatifu haya kwa mlinda mlango, moja kati ya bao ambao limefungwa kwa ufundi na baada ya kupiga amekwenda na uchungulia mpira. Simba ametumia mbinu mbadala sasa baada ya kushindwa kufunga katika njia kwenda moja kwa moja, wanatumia dead ball ama mipira iliyokufa na kupata bao la kusawazisha. Wanawezekana kabisa kupata bao la kuongeza kama watatulia na kuendeleza utulivu waliokuwa nao wakati wanaanza kipindi cha pili.
Kisa mpira moja ndani kule, anajitahidi kupambana, lakini Abdi Hassan Banda Junior yupo sawa, anajigonga na kupoteza na ucheza tena mwenyewe Banda, anakuwa ni mpira wa kurusha kuelekeza katika lango la timu ya Simba.